Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mitihani ya sekondari yaahirishwa Nigeria kutokana na marufuku ya kutotoka nje kwa saa 24, huku baadhi ya familia zikizungumzia madhila yatokanayo na mateso ya polisi. Mbali na chama cha upinzani ACT Wazalendo kutakiwa kujieleza ofisi ya msajili, tumezungumza na mgombea urais kupitia chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chadema.
Kwa ujumla wake, jeshi la polisi limefanya kazi nzuri katika kampeni hizi. Hiyo haina maana ya kusema kwamba hakuna matukio ambayo hatujapendezwa nayo. Haya matukio machache machache yanaweza yakarekebishwa.
Mwandamanaji mweusi Patrick Hutchinson kwa mara ya kwanza apewa heshima kwa mziki hapo Uingereza kutokana na wema wa kumsaidia mwandamanaji wa kizungu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kwa wiki kadhaa sasa nchini Nigeria kumekuwa na maandamano makubwa dhidi ya unyanyasaji wa polisi, na hii leo tume ya mtihani imeahirisha mitihani ya kitaifa ya sekondari kutokana na kuwepo kwa marufuku ya kutotoka nje kwa saa 24 katika baadhi ya majimbo. Kitengo kinachopingwa cha SARS cha kupambana na uwizi wa kutumia nguvu kimevunjwa na rais, lakini raia wa Nigeria bado wanaandamana wakitaka mabadiliko kwa jeshi zima la polisi. Na licha ya kuwepo kwa amri ya kutotoka nje jijini Lagos, uharibifu mkubwa umeripotiwa. Mahakama Kuu jijini Lagos imechomwa moto, watu wamefanya uporaji katika ghala lililohifadhi chakula, na pia kumekuwa na mtafaruku katika gereza moja baada ya kuzuka kwa moto wakati wa jaribio la mahabusu kutoroka. BBC imezungumza na familia ambazo maisha yao yamebadilika kabisa kutokana na mateso ya polisi wakati wanapojaribu kutafuta haki. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
Milio ya risasi inasikika wakati polisi wakiwakabili waandamanaji ambao hawakuwa na silaha katika mtaa mmoja wa kifahari mjini Lagos. Walioshuhudia wanasema watu kadhaa waliuawa na wengine zaidi kujeruhiwa. Licha ya serikali kuahidi makubaliano, watu bado wanaandamana barabarani. Ghadhabu dhidi ya unyanyasaji wa polisi ni kubwa. Watu wamesumbuliwa kwa miaka mingi na athari zake zipo kote nchini. Haya ni baadhi ya matukio ya mwisho katika maisha ya Isiaka Jimo. Aliuawa kwa risasi siku 10 zilizopita. Isiaka alikuwa mpita njia tu akitizama maandamano dhidi ya unyanyasaji wa polisi. Watu hapa katika eneo la Ogbomosho wanalaumu polisi kwa kutumia risasi za moto. Polisi wanakanusha madai hayo. Wazazi wake Raji na Ramata bado wana majonzi ya kwamba mwana wao fundi umeme mwenye umri wa miaka 21 hayupo tena.
Alàgbé Isiaka
Alagbe Isiaka Jimo alikuwa mtoto mzuri, mpenda amani. Alikuwa na jukumu muhimu kwa familia licha umri wake mdogo hivyo.
bó ṣe jẹ́ ọmọ kékeré.
Isiaka amekuwa mmoja wa taswira za vuguvugu la kutaka kuondolewa kwa kitengo hicho cha polisi kwa kifo chake. Baada ya malalamiko, rais alitoa taarifa kuzungumzia suala hilo.
I have directed.
Nimeagiza kufanyike uchunguzi wa kina kuhusu mazingira ya kifo chake.
Isiaka Jimo alizikwa siku ile ile aliyouawa, lakini familia zingine ambazo watu wao wamenyanyaswa na polisi hawafahamu kama wapendwa wao wako hai au wamekufa. Hawajulikani waliko. Mmoja wa hao ni kaka yake Irene Mbang. Alikamatwa nyumbani kwake mwaka 2007. Wakati mama yake Patience alipoenda kituo cha polisi kumlipia dhamana, akafahamishwa amepelekwa mahakamani. Huko hawakuwa na taarifa zozote kumhusu, na tangu wakati huo familia yake haijamuona mpendwa wao.
If your brother is dead.
Kama kaka yako amefariki, unaona mwili wake, unamzika, unahuzunika kwa muda, alafu unamkumbuka. Lakini huyu hujui kama amefariki dunia, unabaki ukiwaza nini kimetokea. Alikuwa nguzo ya familia. Alipenda mziki, michezo, alikuwa shabiki wa Chelsea. Ni mtu ambaye angerudi nyumbani na kujulia kila mtu hali.
Polisi katika jimbo la Rivers State hawakujibu ombi letu la ufafanuzi kuhusu tukio hili. Familia mbili Matukio mawili ya unyanyasaji wa polisi, wote wana uchungu, maumivu na ghadhabu. Wazir 50, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Papa Francis ameunga mkono sheria za mahusiano ya jinsia moja, kitendo ambacho wanaharakati wa madhehebu ya Kikatoliki wanadai kuwa ni maoni ya wazi ambayo hayajawahi kuzungumziwa kuhusu jambo hilo. Katika kipindi kipya cha televisheni, Papa amesema wapenzi wa jinsia moja wana haki ya kuwa kwenye familia. Kabla ya kuwa Papa, aliunga mkono muungano wa kiserikali wa wapenzi wa jinsia moja, lakini aliendelea kutokubaliana na ndoa za jinsia moja. Mamlaka kaskazini mwa Afghanistan zimesema wanaamini takriban watoto 12 wameuawa katika shambulio la anga. Shule moja ya kidini ilishambuliwa katika jimbo la Takhar. Wizara ya Ulinzi imekiri kuwa kikosi cha anga cha Afghan kimekuwa kikipambana na wanajeshi wa Taliban. Imesema inachunguza ripoti kuhusu raia walioathirika. Madaktari katika eneo hilo wamethibitisha kuwa wengi waliokufa na waliojeruhiwa ni watoto. Waziri Mkuu wa Thailand amefuta tangazo la hali ya dharura ya wiki moja iliyopangwa kusitisha maandamano dhidi ya serikali, lakini badala yake ilisababisha maandamano makubwa zaidi. Kiongozi mmoja katika maandamano hayo amesema hatua hiyo haikutosha kuwazuia. Mwandishi wa BBC jijini Bangkok anasema waandamanaji hao wenye ari mpya sasa watashinikiza zaidi kuwepo kwa serikali na katiba mpya pamoja na mabadiliko katika mfumo wa kifalme. Kulingana na waziri wa ulinzi wa Guinea, takriban watu 10 wamekufa katika ghasia zilizotokea baada ya uchaguzi nchini humo. Rais Alpha Conde ndiye anayeongoza kwa sasa kulingana na matokeo ya majimbo 14 yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi hadi sasa. Kitendo cha yeye kugombea nafasi hiyo kwa mara ya tatu kilisababisha kutokea kwa maandamano kabla ya uchaguzi ambapo takriban watu 50 walikufa kulingana na shirika la kimataifa la Amnesty. Rais Conde ameomba utulivu huku nchi hiyo ikisubiria matokeo kamili ya uchaguzi wa kiti cha urais. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania Simon Sirro amekiri kutokea kwa uvamizi wa kundi la kigaidi mkoani Mtwara katika kijiji cha Kitaya kusini mwa Tanzania. Akizungumza kwenye kituo cha habari huko visiwani Pemba, Kamanda Sirro amesema magaidi zaidi ya 300 walivamia kijiji hicho na kufanya uhalifu ikiwemo mauaji, huku baadhi ya wakazi wa Kitaya wakisema wapo ndugu zao ambao hawajulikani walipo. Miezi michache iliyopita kuliibuka taarifa za mashambulizi yaliyotekelezwa na wanamgambo kutoka kaskazini mwa Msumbiji ambao wamekuwepo tangu mwaka 2017 mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Humphrey Mgonja anaarifu zaidi.
IGP Sirro ametoa maelezo kuhusu tukio hilo kufuatia taarifa za kutokea uvamizi huko Kitaya mkoani Mtwara, katika kijiji ambacho ni mpakani na Msumbiji, kunakodaiwa kundi la magaidi lilikuwa likifanya mashambulizi katika eneo hilo la mpakani.
Ni kweli ilikuwa wiki iliyopita magaidi wapatao 300 walitoka Msumbiji, walivamia kituo chetu pale, kijiji chetu cha Kitaya, na walifanya uhalifu mbalimbali na walifanya mauaji. Kwa hiyo tumekwenda vizuri, tumefuatilia na baadhi ya watuhumiwa kadhaa siwezi kuwataja wamekamatwa kuhusika na hayo matukio, ambao wengine ni wa kwetu hapa walishiriki na wale kutoka nje. Kwa hiyo kwa sababu tunaendelea na huo mtandao, siwezi kusema sana, lakini niwahakikishie Watanzania kwamba siku zote huwa nasema ukifanya mauaji kwa Mtanzania, ukifanya uhalifu kwa Mtanzania ujue kwamba italipa. Kwa hiyo mwisho wa siku damu ya Mtanzania haiwezi kwenda hivi. Kwa hiyo waliofanya mauaji wengine wamerudi Msumbiji, waliobaki hapa tumewakamata na tunaendelea kuwahoji kupata mtandao mzima.
Jeshi la polisi inahusisha ugaidi huo na wale waliofanya mauaji ya watu 40 eneo la Kibiti Mkuranga na Rufiji mkoani Pwani zaidi ya miaka mitatu iliyopita. BBC imezungumza na baadhi ya wakazi wa Kitaya huku wakionyesha kwamba bado wapo kwenye taharuki, maana baadhi yao wamepoteza wapendwa wao katika uvamizi huo. Tanzania iliwahi kutuma polisi katika maeneo ya Ruvuma, Mtwara na Lindi kufanya msako wa magaidi hao ambao wanaripotiwa kuwepo mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Wiki kadhaa zilizopita, video zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wanadhaniwa kuwa ni magaidi ambao walikuwa wamevamia katika kijiji cha Kitaya, na wenyewe wakidai kuwa kwa mara ya kwanza wamevamia nchini na kufanya uhalifu huo.
Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Na sasa tuelekee tena nchini Tanzania ambapo mbali na kampeni zinazoendelea pia chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kimejikuta kimepata barua kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikitaka kijieleze kwa nini kisichukuliwe hatua baada ya mwenyekiti wake Maalim Seif Sharif Hamad kupanda jukwaani na mgombea wa urais wa Chadema Tundu Lissu katika mkutano uliofanyika Moshi mapema mwezi huu. Wakati huo huo, kundi ambalo halijaangaliwa kwa makini ni viziwi ambao wameomba jitihada zaidi kufanyika na tume na vyama vya siasa ili nao waweze kuchagua viongozi wao kutokana na sera zao badala ya kutazama sura. Mwandishi wetu Egan Sala alikuwa jijini Mwanza na alikutana na Jones George na Salome Sospita, wote wawili ni viziwi, na aliongozana nao wakati wakihudhuria kampeni kwa mara ya kwanza.
Leo tumeshiriki mikutano miwili, CCM na Chadema. Hiki ndo tumekiona. Vipi, umeonaje kwenye kampeni? Umepata chochote? Ndiyo, kampeni nimeiona, lakini nimeona tu watu wanaongea, pia miziki mingi. Kwa kweli sijaelewa kitu chochote, sijajua wanazungumza nini. Mimi kitu ambacho nimeona kizuri ni mziki na vile ambavyo watu wanacheza, basi ndo nimefurahia.
Ameanza kutabasamu kabla kwa.
Mimi nimemuona MC alikuwa anazungumza, lakini sijatambua anazungumza kitu chochote, sijajua anazungumza nini. Vile vile nimeona mbunge akija kwenye mdomo, nimepata tu nimeona kwenye mdomo amesema bomba na maji basi, lakini mengine yote sijaelewa. Kwa hiyo mimi nimeona tu, nimewaangalia basi. Kwa hiyo mambo ambayo yamefanyika pale kwa kweli sijaona chochote, sijaelewa kitu chochote pale.
Rais wa kwanza akasema tunapambana na vitu vitatu, yani ujinga, umaskini.
Mimi ukiniambia nenda na kwenye kampeni sasa wananitukana. Kwa mfano leo mara ya kwanza kufika kwenye kampeni, nimefika nimesimama mpaka mimi mwenyewe nimechoka. Nikasema hapa hivi nimekuja kufanya nini? Hakuna faida yoyote. Watu wanaongea tu miziki miziki, sijui wanaongea nini. Mimi nimeona kama napoteza muda. Kwa kweli sijawahi, leo ni mara ya kwanza. Sijawahi kabisa. Yaani leo ndo mara ya kwanza kwenda. Nimefika lakini sijaona umuhimu, nimekaa tu nimezubaa, watu wanaongea tu basi. Na vile vile kwenye kampeni leo ndo mwisho, kurudi tena hapana. Mara nyingi sisi kama viziwi huwa tunaangalia matendo ya mtu tokea kipindi cha nyuma amefanya nini, lakini asilimia kubwa sisi huwa tunasema kwamba sisi tunachagua sura, tunaangalia sura basi. Sura yake kama ni mbaya sisi hatuwezi kumchagua, lakini kama sura yake ni nzuri basi tutachagua. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali pia angalau waweze kuweka msisitizo kwenye kuboresha mazingira, angalau sisi pia tuweze kupata maneno mawili hata matatu.
Ni taarifa iliyoandaliwa na Egan Sala. Na katika mfululizo wetu wa kuzungumza na wagombea wa viti vya urais Tanzania bara na visiwani, nimezungumza na Tundu Lissu, mgombea kupitia chama kikuu cha upinzani Chadema. Nimeanza kwa kumuuliza kuhusu vipaumbele vyake iwapo atachaguliwa.
Kuna orodha ndefu ya vitu ambavyo tutavifanya katika siku 100 za kwanza ambavyo havihitaji mabadiliko ya kisheria. Vitu kama kulipa nyongeza za mishahara, kama kufungulia watu ambao wamefungwa bila sababu, kama kulipa fidia kwa watu ambao wameumizwa kwa namna mbalimbali. Hivi vyote havihitaji mabadiliko ya kisheria na kwa hiyo ni vitu vya muda mfupi. Suala la katiba mpya ni suala la muda mrefu, lakini mchakato wake lazima uanze mara moja.
Tukizungumzia wewe, ulikuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki. Kitu gani ambao unaweza kusema kwamba umewafanyia wananchi wa jimbo lako katika miaka uliotumikia kama mbunge na ambayo sasa hivi upewe uongozi wa urais?
Kazi ya mbunge ya kwanza ni kuzungumza bungeni, kuzungumzia masuala ya jimbo lake, kuzungumzia masuala ya nchi yake. Na kama hiyo ni wajibu wa kwanza wa mbunge, historia itaandika na inaonyesha kazi ya ubunge niliifanya kwa weledi mkubwa sana. Kazi ya pili ya mbunge ni kutunga sheria, kutunga sheria za nchi.
Na kama kuna mbunge ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu haitungi sheria za hovyo, nafikiri katika bunge hili la miaka 10 ambayo nilikuwa mbunge, miaka 8 ambayo nilikuwa mbunge, vile vile ushahidi uko wazi kabisa. Mbunge hapewi maendeleo, sio Ulaya, sio Tanzania. Pesa za maendeleo zinapelekwa kwenye halmashauri za wilaya na serikali. Kwa hiyo ukizungumza kwamba fanyia nini, nimewafanyia kile ambacho katiba ya Tanzania isema mbunge akifanya, uwakilishi wa wananchi na utungaji wa sheria.
Kuna wakati ulilalamikiwa kuwazuia wananchi wa Singida wasichangie maendeleo kama ujenzi wa shule na madarasa kwa maelezo kuwa ilikuwa ni kazi ya serikali. Sasa hivi unawania urais. Nini msimamo wako kuhusiana na swala la wananchi na maendeleo?
Kwanza hilo la kuwazuia wananchi wasifanye shughuli za maendeleo ni la uongo. Nilichosema ni kwamba wakati masuala hayo yanatengewa bajeti ya serikali kila mwaka, na hakuna sheria inayolazimisha wananchi kuchanga michango, hakuna. Nini msimamo wangu? Kwa sababu inaitwa michango, maana yake ni hiari. Masuala ya elimu ni masuala ya serikali, masuala ya afya masuala ya serikali. Kama watu wanaongezea, wanaongezea kwa hiari yao.
Tukizungumzia masuala sasa ya kampeni ya safari hii, kumekuwa na baadhi wakituhumu kwamba wewe unavunja sheria, yani kampeni yako inavunja sheria, mnakaa muda ambao tayari umepita, maanake mwisho kama sikosei ni saa 12, lakini nyie mnaendelea na kampeni mpaka saa 12, zaidi ya saa 12 manake. Huoni kwa kufanya hivyo unaviweka mtegoni vyombo vya usalama na wananchi ambao wanakusikiliza?
Hakuna mtego wowote, Zuhura. Kitu ambacho tumesema tutendewe haki. Sasa tulichosema ni kwamba anayoyafanya Magufuli, kama Magufuli anaruhusiwa, na sisi lazima tutayafanya, lazima turuhusiwe. Kama ni sawa kwa Magufuli, itakuwa sawa kwetu, kwa sababu kanuni za maadili ya uchaguzi.
Kwa hiyo sasa Lissu, nyote mnavunja sasa, sio?
Ngoja nimalizie. Ngoja, hapana, sivunji. Kama ni sawa kwa Magufuli, ni sawa kwa Tundu Lissu na kwa mgombea mwingine yeyote.
Swala zima la usalama limeonekana kidogo katika maeneo mengine kidogo imetatarika. Kuna wakati binafsi ulisifia sana polisi kwamba wanalinda misafara yenu na wanatekeleza wajibu wao. Kwa sasa hisia zako ni zipi?
Nimesema mwanzoni kwamba kwa ujumla wake jeshi la polisi limefanya kazi nzuri katika kampeni hizi. Hiyo haina maana ya kusema kwamba hakuna matukio ambayo hatujapendezwa nayo. Haya matukio machache machache yanaweza yakarekebishwa, lakini kwa ujumla wake nimesema jeshi la polisi limefanya kazi nzuri. Tunaomba liendelee kufanya kazi hiyo hiyo nzuri, lisimamie sheria.
Tukizungumzia swala la wabunge wenu wengi na madiwani wa Chadema wameenguliwa na kama sikosei ni zaidi ya 600. Mnafanyaje kuingia kwenye uchaguzi ambao tayari kidogo nguvu kama imepunguzwa kidogo?
Hiyo ni kweli kabisa. Tunaingia katika uchaguzi huu wa kihistoria tukiwa na rekodi ya wagombea kuenguliwa. Haijawahi kutokea wagombea kuenguliwa namna hii tangu tulipoingia mfumo wa vyama vingi miaka karibu 30 iliyopita.
Lissu, kuenguliwa huko kulikuwa na sababu bila shaka, na wengi wameonekana kwamba hawakujaza labda fomu vizuri na vitu kama hivyo.
Naam, ndio.
Kwa hiyo si kwamba wameonewa, ila ni haki kabisa.
Hata Zuhura, sheria ya uchaguzi inasema kwenye kujaza fomu za uteuzi, kama kuna makosa yamefanyika, inawezekana kabisa kwa msimamizi wa uchaguzi kumwambia mgombea husika arekebishe makosa yale. Kuna makosa ambayo yanarekebishika, kuna makosa ambayo hayarekebishiki. Kwa mfano, zile sifa ambazo zimetajwa na katiba, kama mgombea hana hizo sifa, hilo kosa haliwezi likarekebishika. Lakini kosa kwamba picha haijakaa vizuri, sijui jina ameandikaje, sijui hajasaini, sijui chama ameandika kifupi, na hivi sababu vya bure bure hivi, haya ni makosa ambayo yanarekebishika hata kwa sheria ya sasa.
Kila mmoja kwenye ushindani hujiona atashinda. Umejiandaaje iwapo hutopata ridhaa ya wananchi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kama sitapata ridhaa ya Watanzania katika uchaguzi huru na wa haki, nitakuwa wa kwanza kusema nimeshindwa katika uchaguzi huru na wa haki. Kama nikishindwa wa kwanza kuwaambia Watanzania kwamba sikubali matokeo haya kwa sababu uchaguzi huu sio huru na wa haki, na nawaomba Watanzania na jumuiya ya kimataifa isikubali matokeo haya.
Ni Tundu Lissu huyo mgombea urais kupitia chama cha upinzani cha Chadema Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Bendi ya kwanza mziki wa orkestra nchini hapa Uingereza yenye wanamuziki wengi wasio weusi wa Asia na makabila mengine madogo imetumbuiza kwenye maonyesho ya kwanza duniani kuhusu tukio lililotokana na uwema wa mwandamanaji mweusi Patrick Hutchinson juu ya jinsi alivyomsaidia mwandamanaji wa kizungu wakati wa maandamano yaliyofanyika mapema mwaka huu kuhusu maisha ya watu weusi, Black Lives Matter. Picha iliyoonyesha wema huo wa Patrick Hutchinson ilienea haraka kwenye mitandao ya kijamii. Peter Musembi anatuelezea zaidi.
I'll stare at this image numerous times. My eyelids will pull and plead to blink to quell this heat slowly rising.
It takes you somewhere. It allows you time to breathe. It allows
Hii ni Remnants, muziki mpya na mashairi. Hapa unaangaliwa kwa mara ya kwanza na Patrick Hutchinson, mtu aliyehamasisha wimbo huu kutokana na hatua aliyochukua mwezi Juni wakati alipombeba na kumweka salama mmoja wa wazungu katika kundi lililokuwa linapinga maandamano ya kutetea haki za watu weusi, Black Lives Matter, mjini London. Tulimuuliza anavyokumbuka kile kilichotokea siku ile na muziki uliousikia.
Yes, I can. With the combination of the spoken word with the powerful music, 100%.
Ndiyo, naweza nikichanganya ushairi na muziki bila shaka.
On the day, if you were there amongst the melee, it was hectic.
Kama ulikuwepo miongoni mwa watu siku ile, kulikuwa na heka heka sana.
There was a lot of confusion.
Kulikuwa na hisia za upendo na chuki, kwa sababu kulikuwa na watu waliojaribu kumlinda, lakini pia kulikuwa na watu ambao hawakumtakia mazuri.
There was a mixture of love and hate because there were people trying to protect him, but there were also people who wanted harm to come to him. And that resonates really a lot with what happened inside there.
Na hii ndiyo taswira iliyojitokeza pale ndani. Nilihisi hivyo.
I really felt it.
Historia ya utungaji wa muziki unaotayarishwa na watunzi weusi katika muziki wa dhati, yaani classical music, umesahauliwa. Lakini nafikiri kuna hamu kubwa katika fani hii ya kurekebisha hali ya mambo na pia kumkaribisha kila mtu katika ulimwengu wa muziki wa aina hii.
I had the sort of hairs went up on the back of my neck because
Mwili ulisisimka kwa sababu nilijua kilikuwa kipande cha muziki wa aina yake. Ulikuwa na mvutio mkubwa na hamasa ndani yake. Nilijua tu kwamba tuna kitu maalum na cha kipekee kabisa.
It just took flight. I knew we were in for something very magical and very special.
I'll laugh for the joy of the hero's children.
Muziki huu sio tu wa kusherehekea kitendo cha wema, lakini pia kuna fursa ya kuibuka maswali kuhusu uwakilishaji, wasiwasi wa jamii na haki sawa. Ni kila kitu kinachoendelea duniani leo hii. Peter Musembi, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.